Alright, hujambo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Kafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nikujuze yaliyojiri. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, nilifika katika maeneo kadha wa kadha na niruhusu tu niweze kujuza pale. Nilianzia eneo la samani Nyali kule Mombasa. Nyali Mombasa, kuna kidosho mmoja mkazi wa hapa alionywa vikali na mumewe dhidi ya kupewa lifti na bosi wake. Mzozo ulizuka baada ya kipusa huyo kudai kwamba alichelewa kuwasili mapema nyumbani kwa vile alikuwa akimsubiri bosi wake amalize shughuli zake ili ampe lift. Yaani wewe unachelewa kufika nyumbani unangojea lift. Hizi vitu za bure. Mpaka mzee wake amefika mahali amesema, what if mdosi wake anafanya intentionally ndio wachelewe? What if, ama alimpitishia mahali akambaia lunch, dinner na kadhalika. Hiyo ni tabia chwara pia. Lakini anyway, baba amemwambia we, hizi lift za bure bure hizo usizoee. Si uko na nauli, si unafanya kazi, lipa nauli kuja nyumbani, wacha kungojea vya ubwete. Je, unadhani kwamba huyu mzee ako na haki kusema hivyo? Haya, make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe. Click your neno kwa neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, click notification bell hapa kando, then weka comment yako hapa chini. Naam. Nikizidi kitoka eneo la Nyali nikavuka moja kwa moja hadi eneo la Thika mjini. Thika mjini, jamaa mmoja wa hapa alilia baada ya demu wake aliyemtembelea kumpora mshahara wake. Polo huyo alikuwa amelipwa mshahara siku moja tu kabla ya kutembelewa na demu huyo. Demu wapi? Kule Thika. Yaani demu anakutembelea, alafu jamaa akizubaa hivi pesa salary yote hata hajalipa rent. Sasa huyo ni demu, hao ndio wanaitwa gold diggers. Chunga sana. Naam, nikitoka Thika mjini nikavuka mpaka eneo la wapi? Eneo la naitwa wapi? Kwanza nianzie eneo la Samburu. Samburu Kwale. Kule Kwale kuna mwanadada mmoja aliolewa hapa, alijipata pweke baada ya kutengwa na marafiki kwa sababu ya kudharau mama mkwe. Inasemekana kwamba demu huyo hamheshimu kabisa mama mkwe, licha ya mama huyo kumtambua kama mke wa mwanawe na kumpa usaidizi wote anaohitaji. Yaani kuna watu tu kwa akili yao wanajua mama mkwe, mama mkwe. Kwa hivyo akamdharau mama mkwe vibaya mpaka marafiki wakasema kama ni hivyo na treat mama mkwe, wakamtenga, wakamwacha. Nafikiria ni iwe funzo kwake na wengine wenye tabia kama hiyo. Unatengaje mama mkwe mwenye anakuheshimu, anakusaidia wakati unahitaji msaada? Hey, tabia gani hiyo? Haya yalifanyika wapi? Samburu Kwale. Nikitoka kule basi nikafika eneo la kaunti ya Machakos, inaitwa Kauti kule Machakos. Mzee mmoja wa hapa alitishia kumshtaki kifungua mimba wake ili amrejeshee pesa alizotumia kumlea na kumsomesha mpaka chuo kikuu. Kulingana basi na habari ni kwamba mzee huyo alijitahidi kulipa kumsomesha mwanafunzi huyo kifungua mimba hadi chuo kikuu. Hata hivyo mwanawe alipopata kazi na ya kifahari na kuoa, alinunua shamba kaunti jirani na akasahau wazazi. Kwa hivyo amenunua shamba kaunti jirani na akasahau wazazi. Sasa mzazi anasema kile nitafanya ni huyu kijana mtoto wangu, nitafika mahali nataka anirejeshee pesa zote nilizomsomesha. Utafikaje na vijana? Mbona ufike mahali ambapo ukishapata kazi unasahau wazazi wako? Wako pale, ndio ni maisha yako, lakini please tusisahau wazazi wetu. Wametusomesha, wametusaidia, wamehangaika na sisi, kwa hivyo tusiwasahau. Naam, ilifanyika wapi? Kule Machakos. Nikimaliza eneo la Soit kule Transmara, kuna kipusa mmoja aliyeolewa juzi eneo hili, alikosolewa kwa mazoea yake ya kusonga sembe kwa mkono mmoja huku akishika simu kwa mkono mwingine akiwasiliana. Naam, kipusa huyo hapendi kushiriki masengenyo na mashoga wake kupitia simu. Tabia hiyo ambayo ilichukiwa sana na mumewe na jamaa. Watu ambao unajua sijui niwaite wajenzi, yani hawezi tulia tu. Hata akikula ndio yako na simu kwa mkono mmoja, akikula kwa mkono mwingine kabisa. Huwezi tulia, huwezi jipa muda ule kwanza. Kazi yake ni kwa simu tu, simu 24/7. Na ameolewa majuzi, alikosolewa akaambiwa hiyo ni tabia chwara. Anyway, ni katika pitapita za kwangu tunasema kuishi kwingi kuona mengi, au sio? Lakini kujuze kwamba kabla tuweze kumalizia, hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako hapa chini, alafu click notification bell iko hapa kando, nitakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo make sure umesubscribe. Tunasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Victor Mandala kwenye Pitapita za kwangu. Bye bye.